Istighfar ni ibada. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Na wale waja wema sifa zao ni kwamba wanapofanya mambo machafu au wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi, dhakaru Allaha, pale pale wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hapa sisi tumekosea. Fastaghfaru lidhunubihim, kwa sababu wamemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala Mola wao, wanaanza kutaka kutoka kwake istighfar na msamaha. Na nani mwingine ambaye anasamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Istighfar ni ibada ambayo ina fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila za istighfar kwa Muislamu, fadhila yake ya kwanza kubwa sana ni kwamba istighfar ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi. Ya ibna Adam, ewe mwana Adam, law balaghat dhunubuka anana sama, lau madhambi yako yatakuwa mengi sana mpaka yafikie juu, sehemu ambayo ukielekeza macho juu mbinguni, ile sehemu ya mwisho ambayo unayoona kwa macho yako, madhambi yafikie hapo. Mwisho wa upeo ya macho yako unapoangalia mbinguni, madhambi yawe mengi kiasi hicho. Lakini ukimtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, thumma astaghfartani, alafu kaniomba mimi istighfar, msamaha, ghafartu lak, mimi nitakusamehe, wala ubali, wala hilo si jambo kubwa na jambo zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo jepesi, ni jambo ambalo Allah azza wa jalla analipenda sana kwa mja wake kurudi kuomba istighfar anapofanya madhambi na kufanya makosa. Fadhila ya pili kubwa ya istighfar, ikhwata al-iman, ni kwamba istighfar ni sababu ya Muislamu kupata maisha mazuri duniani. Fadhila nyingine, ikhwata al-iman, istighfar katika fadhila kubwa ni kwamba istighfar ni sababu ya Waislamu na Muislamu kupata nguvu. Istighfar ambayo ni wajib. Istighfar inakuwa wajib kati Muislamu amefanya maasi, Muislamu amefanya makosa. Hiyo istighfar haina nafasi ya kucheleweshwa.